Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Tunamshukuru Mungu baada ya semina ya kina mama na sikukuu ya kina mama, kumekuwa na uamsho mkubwa katikati ya wamama na wababa pia. Mpe Bwana Yesu makofi makubwa. Katika hitimisho ya swala hilo, siku ya Jumapili iliyopita, tuliweza kuona ya kwamba tuliweza kuwaona wanawake wale wawili, Ruthu pamoja na Orpa. Orpa alikuwa ameishiwa nguvu, lakini Ruthu alikuwa anaendelea. Sikiliza nikwambie neno moja hapa kubwa sana. Umewahi kusikia kitu kinaitwa moto wa mabua? Umewahi kusikia? Na unaujua? Ingawa moto wa mabua nao huo unachemsha chai. Nakumbuka niliwahi kukaa mahali fulani, kukawa na mabua mengi na kuni hamna, tukachemsha chai. Lakini baada ya hapo hakuna makaa tena. Maana yangu ni hii, haijalishi unakuwa moto kiasi gani, je, utaendelea? Lakini pia haijalishi wewe ni mtenda dhambi kiasi gani, kama unaendelea na Mungu na umedhamiria kuwa na imani, maana yake kuna matumaini makubwa mbele yako. Haleluya! Ndio maana katika Agano Jipya, tukianza na huyo huyo Ruth, aliendelea na baadaye akaingizwa kwenye ukoo wa Yesu, japokuwa hakuwa Mwisraeli, alikuwa mataifa. Lakini katika Agano Jipya kuna watu ambao walikuwa watu wabaya sana, walibadilisha. Nipungie mkono kama unanielewa. Lakini katika Biblia unafahamu habari za Rahabu kahaba. Nani amewahi kusikia habari zake? Maana ukitaja kahaba kwa Wapentekosti hata nywele zinasisimka kabisa. Kahaba ni mtu hatari, mbaya, hafai. Na ni kweli, ni dhambi mbaya. Lakini Rahabu kahaba naye aliingizwa kwenye ukoo wa Yesu. Kwa nini? Alikuwa na imani, na Biblia inamtaja kuwa Rahabu alikuwa na imani. Kwa imani, haleluya. Imani inatufanya tuendelee mbele bila kuchoka, bila kukata tamaa, kumwamini Mungu, na hivyo tunakuwa na tumaini kubwa. Mpe Bwana Yesu makofi makubwa. Nimeanza na neno hilo kutoka hasa kwenye sikukuu ya kina mama, na leo nasikia moyoni mwangu nianze na andiko hili katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na mstari wa 13, maneno matatu yenye nguvu sana katika Biblia inasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, hayo matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Tena imani, tumaini, upendo. Katika haya matatu lililo kuu ni nini? Upendo. Tunafanya huduma hizi zote kwa upendo. Tunaombea wagonjwa kwa upendo. Tunaendelea na Mungu kwa upendo. Lakini tunasukumwa na imani, na pia tunasukumwa, tunatumaini mbele yetu. Haitoshi tu na moto wa mabua. Mtu mwenye moto wa mabua anaweza kuwa na moto siku moja amekuja kuombewa, na baada ya hapo hakuna. Yaani imani yake katika Mungu haina mwendelezo. Hao watu hata miujiza yao ni ya kubahatisha bahatisha. Watu wanaobarikiwa ni watu wanaoendelea na Mungu, ambao moto wao sio moto wa mabua unaozimika na kuzimika. Wanaendelea hata kama mambo hayaendi vizuri, lakini wanatumaini. Kiingereza wanatumia neno hope. Hebu sema hope. Hope, yani tumaini. Una matumaini. Leo mambo yanaweza kuwa hayako vizuri, lakini una matumaini. Leo mambo yanaweza kuwa hayajakaa sawa sawa, lakini una tumaini katika Mungu. Ile imani yako inakupa tumaini.
Na unatarajia kitu kizuri, unakuwa na matumaini mbele yako, na lile tumaini halizimiki. Piga makofi makubwa kwa Bwana wa mabwana. Kwa hiyo anasema hatuchoki na tena hatulegei. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari tuanze wa 15 na 16. Anasema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Haleluya! Mambo yenu yote yatendeke katika upendo. Tunaombea wagonjwa kwa upendo, tunaponya wagonjwa kwa upendo, tunatoa sadaka kwa upendo. Mbona hauitikii kwa upendo? Tunatoa sadaka, tunaombea wagonjwa, tunamwamini Mungu. Ongeza volume basi kama una imani kubwa. Sema kwa upendo, kwa upendo, kwa upendo. Maana watu ambao hawana imani wanatoa macho tu, hata nikiongea wanatoa macho tu. Yeye sana sana mpaka aponywe ugonjwa wake ndiye ataelewa. Sasa hapa kumbe huwezi hata kuponywa ugonjwa kama huna imani sawa sawa. Kama tumaini lako. Je, umekuja hapa kuombewa, umekuja kanisani, je, una matumaini makubwa katika Mungu? Je, tumaini lako liko kwa kiwango gani? Au tumaini lako ni lile la kujaribu? Kwa sababu mganga alishindwa na yule mganga alishindwa na yule alishindwa, acha nijaribu na kwa walokole. Namna hiyo haiendi. Lazima imani, tumaini na upendo, na katika haya yote ni upendo katika Mungu. Haleluya! Kwa hiyo anasema kesheni, kesheni, muwe imara, fanyeni kiume, muendelee mbele. Haijalishi ulikuwa mbaya kiasi gani, haijalishi ulikuwa mchawi, haijalishi ulikuwa mlevi, haijalishi ulikuwa kahaba kama Rahabu kahaba, lakini kama umegeuka na kumtazama Bwana, mambo yako yanakuwa super. Ombe Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa na imani katika Mungu, hatubabaishwi na wachawi, hatubabaishwi na watenda dhambi, hatubabaishwi kwamba wale ni wabaya sana, wanabadilika kwa jina la Yesu. Na hii ndiyo imani yetu, na hii ndiyo tumaini letu, na ndio maana tunawaita wenye dhambi waje waokoke, wabadilike, na saa nyingine wanakuwa wazuri zaidi. Kama Rahabu kahaba alikuwa mzuri mpaka kaingizwa ukoo wa Yesu. Wewe una dhambi gani zisizobadilika? Lazima ubadilike na ukae vizuri katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like,